Mheshimiwa Rais amenipa jukumu la kusimamia elimu Tanzania kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita, na mwenzangu pacha wangu Mama Ndalichako amepewa jukumu la kusimamia sera ya elimu na vyuo vikuu na vyuo vya kati. Katika eneo ambalo mimi nalisimamia, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli. Ndani ya miaka hii mitano amefanya kazi kubwa ya kuwasaidia Watanzania. Jambo la kwanza, programu ya kutoa shilingi bilioni 23.86 kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanapata elimu, na mpaka mwezi Februari 2020 zaidi ya shilingi trilioni 1.3 imetoka kwa ajili ya programu ya elimu bila malipo. Tuna kila sababu ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli. Ikawa hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais alinielekeza kuainisha shule zote za msingi, za sekondari, kwa lengo ni kwamba kuziongezea miundombinu tupate mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia. Lakini Mheshimiwa Rais alinielekeza kuainisha shule za kihistoria, shule ambazo zimeipa umaarufu nchi hii, shule kongwe za Tanzania. Niliwatuma wataalamu katika ofisi yangu, walifanya kuainisha shule zote kongwe. Tulipata shule 89, ambapo shule hizi katika miaka hii ya karibuni zilikuwa zinapata changamoto kubwa ya kuungua moto kwa sababu miundombinu yake ilikuwa imechakaa kwa kiwango kikubwa na ilikosa ukarabati kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliniagiza kuainisha shule hizo na baadaye alitengea fedha kwa ajili kuzifanyia ukarabati mkubwa. Mpaka leo hii ninapozungumza, kati ya shule 89 tayari shule 73 tumeshazikamilisha kuzifanyia ukarabati. Tumebakisha shule 16 ambazo 16 hizo sasa programu yake ndo inaanza. Kati ya shule 16 na ninyi Weruweru ndio mmo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunaenda kumaliza shule zote zinazopaswa kufanyiwa ukarabati. Nimetoka Tanga jana, ukienda Usagara, ukienda Galanosi, ukienda Mkwakwani, ukienda Takateki. Jana nilikuwa pale Korogwe, ukiangalia Korogwe Girls, ukiangalia Same, ukiangalia Ashira, hapa sasa hivi ukiangalia Moshi Teki na ukarabati tunaenda nao sasa Machame Sekondari, tunaenda Old Moshi na tunakuja Weruweru Sekondari. Shule hizi sasa zinarudi katika hadhi yake ya miaka kama ilipoanzishwa ama zaidi ya hapo. Weruweru nimefarijika sana, tumetoa fedha. Na hapa bahati mbaya naomba niwaambie viongozi wa mkoa, nilikuwa sijapanga ziara, na nilikuwa sijapanga ziara makusudi. Nilitaka kuja kuona je, fedha tulizoleta zimeshaanza kazi ama bado. Maana wakati mwingine naingia katika ziara zingine sitaki kuwajulisha watu, kwa sababu sehemu zingine watu wanafanya mapambo, wanakuandalia mazingira kana kwamba kila kitu kinaenda sawa, kumbe hakiendi vizuri. Leo nimekuja hapa, ndio maana ni by surprise. Weruweru oye! Nimekuja hapa kuja kuangalia fedha zilizokuja. Je, ujenzi umeanza? Naomba niwaambie, nimeridhika sana nilivyoingia hapa Weruweru. Nimeona kazi nzuri, mafundi naona site, nimeona pale matirio yameshanunuliwa. Maana yake Weruweru inaenda kubadilishwa kwa matunda mazuri ya uongozi bora wa Dr. John Pombe Magufuli. Shule hii si muda mrefu sana, watu waliosoma hapa, waliopita hapa miaka 7 iliyopita, watapofika hapa mwezi wa 10, wengine wataishangaa sana shule hii. Itakuwa shule imebadilika, mazingira yatakuwa rafiki sana. Wana Weruweru, hongereni sana sana sana. Na hii ndiyo kazi kubwa anayofanya ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Imani yangu niliyokuwa nayo, jambo la kwanza, Weruweru inaenda kufanya maajabu.
Ninajua hilo na nina uhakika hilo kwa sababu jambo moja, Weruweru ni miongoni mwa shule ambazo miaka yote wanafunzi wake wanafanya vizuri zaidi. Imani yangu Weruweru mtaendelea kufanya maajabu. Niwashukuru kidato cha sita ambayo sasa mmemaliza mitihani yenu na wengine ndio wanamalizia katika wiki ya mwisho. Mungu awabariki sana, matokeo yenu yawe mazuri. Lakini wale form 5 ambao mmebakisha siku chache tu muingie form 6, ndani ya wiki moja mnaingia form 6. Mimi nina matamanio makubwa sana nanyi, nataka mwende mkafanye maajabu. Nimetoka Ashira, wenzenu wa Ashira wamesema watahakikisha wanawaburuza shule ya Same Sekondari, na wamesema wanataka waongoze katika mkoa wa Kilimanjaro, manake wanakuja kuwaongoza mpaka Weruweru. Weruweru oye! Sasa kazi kwenu, nataka nione Weruweru ikifanya vizuri, lakini naomba niwapongeze. Sijui kwa nini hapa Weruweru na Ashira wanafunzi wake ni wasafi sana. Mkuu wa shule ongera, ongera kwa shule yako, lakini sio wanafunzi tu, na walimu wasafi na waona. Weruweru oye! Wanafunzi vijana wangu, nimekuja kuwasalimia tu na kuja kuwaletea salamu za Mheshimiwa Rais kwamba Rais anawapenda sana. Na wale wa kidato cha sita, nina imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtafanya vizuri kwenda vyuo vikuu. Na Mheshimiwa Rais ameshawaandalia mazingira rafiki ya kupata mikopo kwa ajili ya kwenda kusoma elimu ya juu. Tuendelee kumwombea rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya katika taifa hili. Kwa vile ninafahamu ratiba yangu ni ndefu sana, hivi sasa wilaya ya Longido kule mpakani kabisa mwa wenzetu wa Kenya wananisubiri kwa sababu nina ratiba pale inaanza saa 9 jioni hii. Niwashukuru sana, niwatakie kila laheri. Mungu awalinde sana, Mungu awabariki sana, mufanye kazi vizuri, musome vizuri, mfaulu, muwe viongozi na watendaji mbalimbali katika serikali na sekta za umma.
Nimekuwa kiongozi na shule yetu haikuwa hivi ninavyoanza, lakini naona ninavyoondoka na kumaliza inazidi kupendeza mpaka natamani niendelee kubaki hapa. Mheshimiwa Waziri, ningeweza kuongea hapa mpaka jioni, lakini najua una majukumu mengi. Kwa neno ninalosema ni asante, asante kwako kwa kutoa muda wako na kuja kuangalia. Ingekuwa tu ingetosha kutoa hela na ungekaa tu ofisini kwako, lakini ukaona hapana, uje uangalie. Tunakushukuru sana na pia tunaomba utufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba yetu, na salamu zake tumezipokea na tunampenda sana na tunamwombea mema. Kwa kumalizia, sisi kidato cha sita tunaondoka, lakini tunakushukuru kwa kuwa umezidi kuweka mazingira bora kwa hawa wanaobaki na kwa wale wadogo zetu watakaoendelea kuja. Hivyo basi tunasema asante, na nyinyi mnaobaki na wasii, shule inavyopendeza naomba muitunze ili iwe ukumbusho wa rais wetu Magufuli aliyetoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa shule hii pamoja na hizo shule zingine zote. Naomba msome kwa bidii, na nyinyi mnaoondoka muendelee kuiombea shule yetu, muendelee kuombea viongozi wetu ili kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuleta maendeleo katika nchi hii. Asante sana, ninashukuru.